Leo ni siku ambapo tuna mgeni ambaye anatembelea sikukuu hizi za vibanda na ni askofu, na kama ilivyo kawaida kwamba waumini wote wanaweka kambi katika viwanja hivi, na hawa wakufunzi ambao wanafundisha masomo na program mbalimbali, pia kuna makambi yao ambao wameakita mahali, na nimebahatika kukutana na kiongozi ambaye pia ni mmoja kati ya hao watu wanaoendesha hizo program, ambaye amewahost, amewakarimu na wamefikia kwake. Habari yako?
Habari zangu ni nzuri.
Pole kwa majukumu.
Asante sana.
Wewe ni mtu mwenye majukumu makubwa sana, au unawezaje ku afford kuwahudumia watumishi wa Mungu?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mungu amenipatia nafasi hii, na kwa sababu amenipatia nafasi hii inabidi itumike kwa watu wengine kwa ajili ya kuwakarimu wengine na kuwakaribisha.
Changamoto gani ambazo unakutana nazo na pia unazikabili?
Changamoto ni nyingi, lakini ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Changamoto wakati mwingine huwa anaziondoa, kwa sababu wageni wanapokuwa wamekuja kama wengi hivi, kuna watu wengi wanahudhuria. Sasa namna ya kupanga mipangilio kwa kweli inabidi uwe makini sana, lakini kwa sababu ya uzoefu nilio nao chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, mambo huwa yanakwenda vizuri.
Lakini leo ni siku kubwa zaidi kwa sababu umetembelewa na askofu. Umejipangaje kumpokea?
Tumejipanga kwa ajili ya maandamano, kwa ajili ya chakula. Nafikiri mambo yanaendelea kuwa mazuri.
Kushukuru sana kwa muda wako, tutazidi kuongea zaidi.
Asante, Mungu akubariki.
Asante sana mtazamaji wa Geita TV. Kama nilivyokuambia kwamba ni sikukuu za vibanda ambazo zinaendelea hapa njia panda ya Inyala, na mwenyekiti ambaye tulikuwa tunamsubiri atoke kwenye kikao, tunaona ndo amemaliza kikao na tunasubiri amalize kutoa maelekezo machache kisha tuendelee naye. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Geita TV. Askofu ambaye tulikuwa tukimsubiri amalize kikao. Habari?
Nzuri, habari yako?
Salama kabisa. Umependeza.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, na wewe pia umependeza.
Sawa sawa. Mimi naitwa Samu Nko, sijui wewe ni nani, na mpenzi mtazamaji wa Geita TV ambaye anaendelea kufuatilia matangazo moja kwa moja angependa kujua wewe ni nani na nini shughuli zako.
Ninaitwa Mchungaji SADOCK James BUTOKE, ni askofu wa kanisa la Waadventista wa Sabato South Nyanza Conference ambayo inasimamia mikoa minne: mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Simiyu. Makao yake makuu yako Pasiansi Mwanza, na hilo ndilo eneo langu la utendaji.
Hapa moja kwa moja unaelekea kusalimia umati au kusalimia mkutano ule. Ni nini tofauti ya makambi ambayo ulishawahi kutembelea na makambi haya, na umejipangaje kwenda kuwahudumia hawa watu?
Ni vigumu kuweza kuelezea kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuliona hilo kambi. Nimehudhuria makambi mengi ya mikoani, wilayani na katika maeneo mengine, lakini sijawahi kuhudhuria kambi la Katoro na kambi la Mizeituni. Ila kulingana na nilivyoona, inaelekea wamejiandaa sana. Wana vitambulisho na walivyonipokea na ambavyo nimekuwa nikisikia, inaelekea ni kambi ambayo wamejiandaa vizuri, na tulidhani ya kwamba maandalizi mazuri tu yanafanyika kule mijini, lakini inaelekea watu wa maeneo ya huku nao wamejiandaa. Kwa hiyo ninatarajia kuona maandalizi mazuri kwenye kambi hilo.
Unawezaje kuweza kumanage shughuli zote za kikanisa ndani ya mikoa hiyo, na vipi changamoto unazokutana nazo huwa unazitatua kwa mara moja, au kuna muda ambao unakuwa unautumia labda kutatua matatizo ya mkoa huu then uende kwa mkoa huu mwingine, inakuwaje hapo?
Kanisa la Waadventista wa Sabato ni kanisa ambalo liko structured. Lina maofisa ambao ni mwenyekiti, katibu pamoja na mhazini, lakini pia lina wakurugenzi. Na hivyo basi pale ofisini na wakurugenzi kama 10 hivi ambao wananisaidia haya majukumu. Na sababu hiyo, moja ya kazi zangu kwa kweli ni kuwatembelea, kufundisha na kuwatia moyo. Na maofisa sasa, sisi kazi zetu ni walinzi na walishaji. Na kwenye sehemu ya ulishaji ndio maana tunaandaa mikutano kama hii, lakini tunatafuta watu mbalimbali, wachungaji mbalimbali, wenye karama mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba waumini wetu wanalishwa neno la Mungu. Na wakishashwa neno la Mungu, kwa kawaida matatizo hayawepo mengi. Matatizo nayoyaona tu si makubwa, ni yale tu yanayotuambia kwamba shetani bado yuko duniani. Lakini kando ya hayo hakuna shida kubwa sana.
Kwa muda wako na mpenzi mtazamaji wa Geita TV anatazama live na kukuona wewe amefurahi, ni wito gani ambao unao wewe kwa ajili ya wao kuhudhuria makambi haya hapa viwanja vya njia panda Inyala?
Kwa kweli nitoe wito, kama walikuwa hawajapata ujumbe, mwaka huu kambi la Mizeituni limebarikiwa kupata mhubiri ambaye ni mashuhuri, mhubiri ambaye anampenda Mungu, mhubiri ambaye yeye maombi ni sehemu yake, ni mhubiri ambaye ana karama ya kuhubiri na ana karama ya kufundisha. Na kwa kweli yeyote ambaye atashindwa kuhudhuria makambi ya mwaka huu Mizeituni, Ninawaahidi ya kwamba tumepata hasara kubwa sana. Kwa nini nasema hivi? Ni kwa sababu mhudumu huyu alikuwepo kambi la Shamaliwa mjini na kazi aliyoifanya inatia moyo na ifahamu. Ndio maana nawatia moyo kwamba waweze kuhudhuria. Na light ningelikuwa na uwezo wa kuwafunga wote waumini wangu waweze kwenda kule, ningefanya hivi. Lakini kazi ya kanisa, hatuna mijeredi, hatuna jela, ni kuwaambia tu. Kwa kweli natoa wito wahudhurie makambi haya.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Na wewe pia Bwana kubariki sana.
Asante sana. Geita TV, kama nilivyokuambia, tutakuwa tukikuhabarisha kila kinachoendelea hapa kwenye viwanja vya njia panda ya Inyala, ikiwa ni sikukuu za vibanda. Hapo tumemaliza kuongea na mwenyekiti na askofu na amekueleza aliyoweza kukueleza. Cha kufanya ni kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Geita TV. Behind the camera 360 360 Harun. Makambi haya baada ya kutoka pale walipokuwepo kwenye kikao, na wewe cha kufanya ni kuendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja. Kwa haya ni maandamano ya kumpokea mgeni rasmi ambaye ni askofu wa jimbo. Cha kufanya wewe ni kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na kuendelea kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya njia panda Inyala. Zungumza na kiongozi askofu wa South Nyanda. Moja kwa moja hizi haya ni maandamano ya kumpokea kuelekea kwenye eneo la tukio ambapo waumini wa kanisa la Waadventista wanamsubiri kusikia hotuba yake, kusikia kile ambacho amekuja nacho kwa siku ya leo. Cha kufanya wewe ni kuendelea tu kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ili uweze kupata habari zote za kitaifa, za kimataifa na matangazo haya moja kwa moja ambayo yanakujia kupitia kituo chako pendwa kabisa cha Geita TV Online. Matangazo haya tumekuwa tukirusha toka siku ya kwanza, nikiwa na mwenzangu wa line 1 ambaye ni Yohana Malima, na behind the camera ni 360 360 Haruna na JJ Majige, bila kumsahau Henry Kambanga. Ndio watu ambao tumekuwa tukiendelea kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea kwenye viwanja hivi. Wewe cha kufanya ni kuenjoy na kutulia, kutizama kila kitu ambacho kinaendelea moja kwa moja kutokea viwanja hivi vya njia panda Inyala. Cha kufanya wewe ni kuendelea kusubscribe tu na kufuatilia matangazo haya moja kwa moja. Moja kwa moja utakuwa unayapata kupitia TV yako pendwa Geita TV Online. Wamekusanyikana wengi sana, ikiwa ni kutaka tu kusikiliza kitu ambacho huyu askofu amejipanga kuwaeleza au programu ambazo ziko hapa. Pembeni yangu nina, kama nilivyokuambia, nina Yohana Malima, ni mmoja kati ya watangazaji ambao tumekuwa nao kwa siku zote nne na tutakuwa nao mpaka kumaliza siku zote saba kama nilivyokuambia. Yohana Malima, mambo vipi?
Safi safi, mambo vizuri sana.
Uko vizuri au sio? Unawezaje kuzungumzia ujio wa askofu?
Ujio wa askofu tumeupokea vizuri katika makambi yanayofanyika katika kanisa la Mizeituni.
Yeah.
Na zinafanyika kwa kiwango cha juu kabisa.
Sawa sawa. Kama nilivyozungumza juzi, nilizungumza na mtu ambaye amepewa dhamana ya kusimamia swala zima la ulinzi. Akanielekeza kwamba wamejipanga vizuri kuhusiana na swala zima la ulinzi na ulinzi ni wa kutosha. Wewe ulibahatika kuzungumza na mtu wa afya, ni mambo gani ambayo mliweza kuzungumza naye kuhusiana na department ya afya?
Katika swala zima la afya na mimi binafsi ni vizuri na hakuna tatizo lolote ambalo limejitokeza mpaka kufikia hatua hii. Swala zima la afya lipo kwa kiwango kikubwa kabisa. Sam.
So, mimi nikushukuru sana Yohana Malima kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi ikiwa ni siku ya nne ya sikukuu za vibanda. Kama unavyoona hao ni vijana wengine ambao wamependeza zaidi na wako tayari kutoa heshima zao kwa mgeni rasmi ambaye ni askofu. Moja kati ya vitu pia ambavyo vimenivutia katika eneo hili ni hakuna anayeondoka. Kama unavyoona wametengeneza makambi, wametengeneza vibanda ambavyo watakuwa wanakaa, wanaishi hapo kwa siku zote saba wakiendelea kula chakula cha kimwili na chakula cha kiroho. Tukio ambalo linaendelea hapa ni heshima kwa askofu ambaye ni mgeni rasmi, ili aweze kupita kuelekea kwenye umati na kuelekea sehemu ambapo ametengewa kwa ajili ya kutoa hotuba na kwa ajili ya kuzungumza na waumini wa Adventista. Yohana Malima, habari yako?
Naam, naam. Salama salama.
Kwa mara nyingine tena hapa hizi ni heshima ambazo anaendelea kupewa mgeni rasmi. Ni kwa mara yangu, ni mara yangu ya kwanza na nimefurahishwa na kitendo kama hichi kuona kwamba heshima kama hizi anaweza akapewa kiongozi. Imekaje kwako?
Binafsi na mimi nimevutiwa na ni mara yangu ya kwanza, lakini naona kinachoendelea hapa ni heshima kwa mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa kanda hii katika kambi hili la Mizeituni, anapewa heshima zake.
Okay. Okay, yeah.
Yes, kama unavyoona kabisa ni skafu, anavishwa skafu. Yeah, na ikiwa ni moja kati ya heshima kubwa ambazo hawa wa Adventist wamejiwekea na taratibu za kuonyesha heshima kwa mtu ambaye yes, wewe ambacho unatakiwa kuendelea kukifanya tu kama mpenzi mtazamaji wa Geita TV ili uweze kupata updates na kuona kila kitu ambacho kinakuwa kinaendelea katika sikukuu hizi za vibanda hapa njia panda ya Inyala kwenye kanisa la Mizeituni ni kusubscribe kupitia YouTube channel yetu na kuendelea kufuatilia kwa siku zote ambazo zimebakia. Hivyo ndivyo anavyopewa heshima ya na kuruhusiwa kuenda moja kwa moja. Kama unavyosikia huyo ni kamanda ambaye anaamrisha agwaride kuelekea katika sehemu zao ambazo wamepangiwa kukaa. Yeah. Yes.
Ni gwaride sana linapita mbele ya mheshimiwa, nasimulia yeye.
So, okay. Hili ni gwaride ambalo linapita mbele ya mheshimiwa na yeye mwenyewe.
Sana wanapendeza watu hawa, wanaingia kwa ukakamavu kabisa. Jeshi la Yesu hili ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika mapokezi makuu ya kiongozi mkuu, mwenyekiti wa conference, ni vizuri wote tukasimama.
Kiongozi anatoa wimbo maalum kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ameingia muda si mrefu katika
Tukiongoza muziki.
na huu ni wimbo maalum ambao ni ishara ya kumkaribisha mgeni rasmi ambaye ameingia muda si mrefu katika ukumbi huu.
Asubuhi ya leo naomba nianze kwa kumshukuru mchungaji wenu wa mtaa Japhet Gideon na viongozi wake ambao ni wazee wa makanisa, mwenyekiti wa kambi pamoja na msaidizi wake kwa maandalizi mazuri ya makambi haya. Mumeandaa makambi vizuri, jipongezeni kwa kujipa amina. Nimekuwa nikisikia maandalizi ya makambi haya kwa muda mrefu, na mzee Ayubu Kasara sijui mmempatia kazi gani, lakini naona ni bwana mawasiliano mzuri. Mara ya mwisho tukiwasiliana sema niko hapa kwenye makambi na mvua zinatunyeshea, nikasema ni dalili za baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokutana na watumishi wahudumiaji wamevaa kadi ambazo tunazivaa kwenye mikutano ya kimataifa, nikasema kweli hapa pana maandalizi. Na waandishi wa habari wa Geita TV waliponihoji kwamba unatazamia mambo gani, wewe umehudhuria makambi mengi, hili la Mizeituni unalisemaje? Nikasema ni mapema mno kusema, lakini kupitia kwenye kadi hizo nahisi wamejiandaa, na nitakapofika nitajua zaidi. Na kwa kweli nimejua zaidi. Bwana wabariki sana. Na baada ya kuwashukuru kwa maandalizi mazuri na Mungu amewabariki, mna kambi kubwa, miti ya kutosha, mumekambika. Nisisahau wale watu wa mawasiliano, mchukue picha kwa ajili ya kambi lenu. Nadhani ni miongoni mwa makambi ambayo yamefanya vizuri katika ukambika. Kwa mara nyingine Bwana wabariki sana. Naleteni salamu za hivi karibuni kutoka Itilima siku ya Sabato. Asubuhi nilisali Dutwa kwa sababu mchungaji wa wachungaji wa division alikuwa pale Dutwa, na mchana nikakimbia kule Luguru Itilima Kiongozi wa wake za wachungaji alikuwa pale Itilima sehemu za Ruguru. Dutwa kambi lilikuwa limefurika kama ninyi nadhani, na kule Itilima kambi lilikuwa limefurika kama ninyi. Wanawasalimieni sana. Asubuhi ya leo ninapokuwa pamoja na ninyi, tuna mkutano mkubwa wa afya na vijana. Jana tu walikuwa wajumbe walikuwa 406 jana. Na General Conference iko pale, General Conference Division iko pale. Na wachache niliowaona nikawaaga, maana nilifanya kutoroka kidesign hivi. Jamani, hao wanawasalimia sana. Sasa useme mchungaji unatorokaje? No, niliwataarifu, sikuaga, niliwataarifu maana niliona nikitangaza kama hivi italeta shida. Kwa hiyo kubwa niliwaaga nikiwaambia kwamba nimekuja huko. Jamani, kwa kifupi wanawasalimieni sana. Baada ya kuwaleteni salamu hizo, niwajulisheni tu ya kwamba nimekuja kwa ajili ya mambo makubwa mawili. Moja, sisi makambi yakiisha mwaka umeisha. Tunaanza mipango ya mwaka ujao. Na sasa tunajipanga kwa ajili ya mwaka 2019. Na tunapojipanga kwa ajili ya mwaka 2019, asubuhi ya leo nimekuja na wadau wale tunaowaita wakeleketwa wa Injili. Ndio nimekuja nao katika mkutano huu, na si wengine, tumekuja na mzee Tano huyo. Mzee Tano simama. Huyu mzee anatoka Geita, ni mwimbaji wa kwaya, anampenda Yesu sana. Wiki ile alikuwa Chato kwenye uimbaji, wiki nyingine alikuwa Shamaliwa akiwa na mchungaji mhudumu wa kambi hili. Na asubuhi ya leo tuko pamoja naye, mkeleketwa wa Injili. Pembeni yake yuko mzee Harrison, endelea kusimama tano, endelea kusimama. Pembeni yake yuko mzee Harrison, naye ni mkereketwa wa Injili. Huyu ni mwenyekiti wa ujenzi wa Day Care Center pamoja na primary kule Geita. Ndio nimekuja nao kutoka Geita. Tunaanza kujiandaa mwaka ujao, tuna mkutano mkubwa pale Geita, na Bwana wabariki sana. Kaeni. Lakini pia tumekuja na Mzee Kalori. Simama. Huyu mzee naye ni mkereketwa wa Injili huyu. Anatoka kule mtaa wa Rwamgasa, tumekuja mchungaji wa Rwamgasa. Mwaka huu tulikuwa na makambi kule Nyamtondo, nilikwenda mwenyewe. Nikamwambia njoo tukutane, si mnamfahamu mwinjilisti mhubiri, anahubiri kama Kasigara ndugu yenu. Hawa ndio wainjilisti walei wa maeneo haya pamoja na wengine. Nimekuja nao na Bwana awabariki sana. Sasa nisije nikakosea, nadhani wasimame kwa pamoja. Simameni, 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 simameni. Jamani, ni wangapi wanawakaribisha pamoja nami? Bwana awabariki sana. Lakini pia nisahau, nimekuja na dereva Edward Mzava. Jina mashuhuri ni Makofia. Ukifika ukisema Mzava hawezi kumuona, huwezi kumpata. Makofia, simama bwana.
Nakwambia urekodi wageni hao.
Sasa washiriki mtaniuza makofia nini? Huyu Bwana Yesu amemtoa mbali. Alikuwa ni rasta, manywele mpaka mgongoni, anayafunika na kofia kubwa. Asi akaingizwa ndani ya kanisa hili, tunamshukuru. Na kwa vile alikuwa ni dereva wa serikali, basi ni dereva wa kanisa. Bwana apewe sifa. Amewahi kumwendesha Mrema huyu. Wakati ule Mrema yuko kwenye piki akiwa naibu waziri wa mambo ya ndani, cheo ambacho hakipo. Sasa jambo la kwanza linalonileta ni kukutana na hao ambao nimewasimamisha ili tuanze kujipanga kwa ajili ya mipango ya mwaka unaokuja. Na tunaposema miaka inayokuja, tunapanga kwa ajili ya Geita, tunafikiria mtaa wa Mzeituni na tunafikiria mtaa wa Katoro. Tumekuja kuangalia kwamba je, tukipata wageni wakubwa tunaweza kuamudu? Na tumegundua kwamba tunaweza kuamudu. Sasa nani ambaye anapenda aibu? Hakuna anayependa aibu. Kwa hiyo inabidi tujiridhishe kwanza. Na sasa tumejiridhisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo sasa, hiyo ni waombe. Kambi hili likiisha ni maandalizi ya kambi linalokuja. Wale vijana wale wajipange vizuri na uniform zao vizuri kwa ajili ya kambi linalokuja.
Niweka hazina kwenye kazipu kadogo kale kwa nyuma huko na hela nimepewa.
Sasa tutapata wageni wakubwa.
Vile kule.
Ina maana gani hiyo? Ina maana kwamba makambi haya yakimalizika, jamani, twende tuchakalike, tufanye kazi kwa bidii.
Kwa sababu makambi ni sehemu ya kujilisha kiroho na tunajipanga wote tunakuwepo, ndio maana tuko hapo. Kwa hiyo neno moja hilo kujiridhisha, mko vizuri. Bwana wabariki sana. Kwenye mkutano huu tuna mchungaji Francis wa Buhanga, inawezekana wakufahamu. Pastor Francis wa Buhanga ni mchungaji, ni graduate. Shahada yake ya uchungaji, tunafanya kazi naye. Kama mfahamu ni mchungaji. Kwa hiyo ukihitaji mambo ya kiroho tafadhali muone, atakusaidia. Lakini pia mchungaji, ukishakuwa na wastaafu kanisani na wastaafu serikalini, watumie hao, itakuwa ni baraka kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki Pastor. Na asante sana, ananiambia Pastor karibu. Jamani, hilo ndilo la kwanza kukutana na hawa na kuja kuwaoneni, na Bwana awabariki sana. Jambo la pili lililoleta hapa ni kumkaribisha na kumtambulisha kwenu mhudumu rasmi wa makambi haya. Na kabla sijafanya hivyo, nitumie fursa hii kumtambulisha na kumkaribisha Pastor Kilinda. Nadhani ni mwenyeji huyu. Mchungaji Kilinda ni mchungaji wa mtaa wa Shinyanga, mtaa ulioko mjini. Kwa hiyo anapokuja hivi akiwa na mafuriko, anakuja kuibia mtihani ili akaboreshe yale ya mjini. Na nikifika kule namwambia usipokaa chonjo, ase kijijini watakupita. Yeah, sasa ninapoendelea, kabla siwakaribisheni hao, naomba niwaleteni taarifa zenu. Mtaa wa Mizeituni. Jamani, mtaa wa Mizeituni kwenye matoleo ninyi mna 96% ambayo ni A. Jipeni amina. Sasa kwa kawaida mtajipa amina, lakini kwa kawaida Mzeituni tunataka mfikie 100 na zaidi, na kwa neema ya Mwenyezi Mungu mnaweza.
Jiachie na nani? Picha gani za foto?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi, muko vizuri, jipeni amina.
Taifanya.
Hiyo ni Mzeituni. Katoro nao si ajabu akawepo hapa. Katoro wana 87% ambayo ina maana Mizeituni imeshawapita Katoro. Sasa Katoro muende mkajipange. Siku moja nikutana na mzee mmoja wa Katoro akasema, yaani ninyi Mzeituni mmetupita kweli ninyi? Ngoja mchungaji wetu akirudi, dawa yenu iko jikoni. Katoro na Mzeituni akasema, ngoja, hamuoni ndani, hamtupiti, tunakwenda kufunga na kuomba. Ya, hii ni dira inayotuambia kwamba tukifikia 100 katika hili, kazi ya Mwenyezi Mungu itakwenda vizuri. Mitaa mikubwa itapasuka iwe midogo ili tuweze kuhudumiana vizuri. Na mliponiambia makanisa 11 yanatangaza kwamba ninyi mmekomaa, inabidi tuwapasue sasa ili tuzae mtaa mwingine kulingana na kazi mnayoifanya. Kwa hiyo liombeeni jambo hili, mliombeeni jambo hili ili Bwana tupatie hekima, tupatie busara, atupatie njozi na maono ili tuweze kuamua kwa hekima na busara kwa ajili ya maendeleo ya Karuma ni mbugani. Yeah, hii of course baada ya kumaliza mwaka Mungu anaweza kufanya maajabu. Kwa kifupi, ni dira inayotusaidia, ni dira inayosaidia kwamba kama mitaa yetu ingefikia 100, hata 100 ingefikia tu 85, 85, kazi ya Mwenyezi Mungu ingerahisika sana, na inawezekana kwa neema ya Mwenyezi Mungu tukiamua. Kwa sababu hiyo tuendelee kufanya kazi kwa bidii, tumtegemee Mwenyezi Mungu, ushindi ni wa hakika. Na baada ya kuyasema hayo, ni mshukuru Mshemu ambaye ni mkurugenzi wa vitabu. Tafadhali simama. Nadhani nimelikumbuka vizuri. Ndio lenyewe. Very good. Hebu mpungieni mikono. Naona ninyi kambi hili mwaka huu wamewapangilia vizuri kweli kweli. Yaani mwaka huu mliomba kweli kweli. Asante na Bwana akubariki sana. Na baada ya kuwatambulisha na kuwakaribisha, kubwa alilolileta ni kumtambulisha kwenu na kumkaribisha Mchungaji Charles Mdambi. Mchungaji Charles Mdambi, useme Mdambi, Mdambi. Ya, ni mchungaji rafiki yangu.
Tulifanya kazi naye kule Morogoro ETC enzi hizo. Mwenyezi Mungu amembariki kwa karama ya uhubiri na karama ya kuomba, lakini pia ni mwalimu mzuri na ninyi ni mashahidi. Tulipokuwa tukiangalia kwamba nani anaweza kuhudumia kambi hili kubwa na kambi la Shamaliwa, Mwenyezi Mungu akatuongoza kumuita mchungaji Charles Mdambi, ambaye naamini ya kwamba kupitia mahubiri yake na mafundisho yake mtabarikiwa sana. Na ngoja nijiridhishe. Kila napokuwa kunakuwa na box la maombi. Hili box la maombi limeshaandaliwa tayari au hajamwambia? Umeshamwambia lipo mara fulani. Alijakuja eh? Alijaja eh? Basi mkuu wa kambi uliandae, waletee watu waweke mahitaji yao ili waweze kuombewa. Na hatimaye na tamani mwisho wa makambi haya iweze kuwa ni baraka tele. Mdambi, nikuombe uje hapa mbele tafadhali. Amekuwa baraka sana kwa mtaa wa Shamaliwa, na walikuwa na kwaya Geita. Naamini ya kwamba ataendelea kuwa baraka katika mtaa wetu huu. Anaitwa Charles Mdambi, yuko SEC, South East Tanzania Conference. Anasema amekuwa akihudumia tu huko Dar es Salaam kwa wajuaji huko na netiko huko. Anasema huku ni mara yake ya kwanza. Asubuhi ya leo tunafurahi kuweza kuwa pamoja na yeye. Na ni wangapi wanasema mchungaji, karibu ukaribisho wa South Nyanza Conference. Pastor, karibu sana, na Bwana aendelee kukubariki na kukutumia kwa ajili ya kambi hili, na Bwana akubariki sana. Karibu. Jamani, niwashukuru kwa ajili ya zawadi. Sasa mimi napita tu napewa zawadi. Ni ukarimu wa pekee. Na kama nilivyowaambia wengine, sisi ni wajibu wetu kuwahudumieni. Ni kazi yetu kuwahudumia. Lakini tunashukuru ajili ya zawadi hii. Na zawadi kubwa ambayo tunaomba mtupatie ni maombi yenu. Endeleeni kutuombea kwa bidii kabisa. Endeleeni kuomba kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Jamani, bila kuwapotezeni muda na bila kuwalieni muda, kwa mara nyingine ninawashukuru sana na nawatakieni makambi yenye mafanikio. Na nimeona makambi huku mwezi wa 8 si mzuri sana, mvua zinanyesha. Basi tukumbushane makambi yenu yawe mwezi wa 6 na mwezi wa 7 ili kuweza kufurahia makambi yetu vizuri. Na mkiwa na wazo hilo nimeliona, mkiwa na wazo jingine mtaandika kupitia kwa mchungaji, mchungaji atuletee, nasi tumeahidi kuifanyia kazi kwa kadri ambavyo inawezekana. Nilitamani kuwa na ninyi kwa kambi lote, maana naona ni tamu, lakini moyo unapenda, mwili umekwisha nguvu. Kwa mantiki ya kwamba niko hapa, lakini wageni wa General Conference na wa Division wakiwa nyumbani kwako ni lazima uwe nao. Unatamani kuwepo huku, unatakiwa uwepo kule, huwezi kujigawa, unakuwa mara pamoja. Kwa lugha nyingine, tunawapenda na Yesu anapenda. Endeleeni kumpenda, mtumikieni kwa dhati, jitoeni kwake kikamilifu kabisa kabisa, tumikeni usiku na mchana. Sisi tumeondoka kule saa 10:30 alfajiri, tumecheleweshwa tu pale kwa sababu tulikuwa na ahadi ya kukutana hapa saa 3, na kawaida yetu sisi tukikubaliana tunakutana kwa muda huo. Na hii ni kwa maana kwamba fanyeni kazi kwa bidii. Makofia usiondoke. Nimekuja na vitabu hapa, kumbukumbu ya mkutano. Vitabu hivi niliviandaa kwa ajili ya semina ya Mark Finley, semina ya uinjilisti, ni karama ya unabii. Yaani watu hawamuelewi Ellen G. White kwamba ni nani, hawaelewi. Lakini pia jinsi ya kusoma vitabu vyake hawaelewi. Na sababu hiyo nimeandaa mwongozo huu. Ilikuwa ni kwa ajili ya semina ile ya walei, lakini vikaja vimechelewa. Nikakumbuka kwamba kambi yenu ili liweze kuwa kambi la kumbukumbu, unajinunulia kitabu hiki shilingi 3000, unampelekea Mdambi au mchungaji Kilinda, unaandika kumbukumbu ya makambi ya pekee 2018. Unampelekea mchungaji, anaweka sahihi yake, anaweka na tarehe. Kwa hiyo unaandika jina lako, baada ya jina lako kumbukumbu ya makambi ya pekee 2018 Mizeituni. Ukimaliza unampelekea, anaweka sahihi. Akishaweka sahihi inakuwa ni kumbukumbu. Kila mkutano Nafanya utaratibu wa kununua vitabu viwili ambavyo inakuwa ni kumbukumbu ya mkutano. Naamini ya kwamba itakuwa ni kumbukumbu ya mkutano. Na sasa nisije kusahau, mambo ni mengi. Tuna kambi la pekee kule Bariadi. Kambi ambalo linaendeshwa na chama cha ATAPE. Kambi ambalo litatusaidia tufumbue macho yetu, tuone fursa zilizopo, tutumie fursa hizo, na Bwana akitubariki ziweze kubariki kazi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni niwaambieni, sijui muda unazidi kwenda. Juzi nimekuja kutoka Korea, nilienda Korea. Wenzetu wako mbali. Wenzetu wana kiwanda, kanisa lina kiwanda cha chakula ambacho kinasambaza vyakula ulimwengu mzima, na fedha inayopatikana inafanya kazi ya Injili. Wenzetu wana hospitali kubwa inaitwa Samuel Medical Center. Ni hospitali ambayo inaheshimiwa na Wakorea na nchi zote za kule pamoja na kanisa, na zinasambaza madaktari. Wenzetu kule kanisa mahalia kama la Mizeituni wanatuma missionary. Unapokwenda pale Arusha wametuma missionary anaitwa Cha, ndiye anaingiza injili kwa Wahadzabe. Wahadzabe wale wanaokaa porini wale, lakini analipiwa na kanisa. Na Mungu akatengeneza kiasi ambacho tulipofika pale ndio wakati wanatoa taarifa. Yaani kila baada ya miaka 6 wanakuja wanatoa taarifa. Tukafika wakati wanatoa taarifa, ulimwengu mzima walei wametumwa na kanisa na watu wenye uwezo wanamuinua Yesu Kristo. Na wanapotoa taarifa unaona furaha, unaona nguvu, unaona kubarikiwa. Kumbe kumtumikia Mwenyezi Mungu kuna baraka. Ndio maana nimewakusanya hawa wajasiriamali hawa wakariri wa injili hawa, ili tuweke mawazo mahala pamoja, tujipange, tuone ya kwamba tufanyeje na sisi upote tunaweza. Huyu mzee Kareli huyu kule nilikuwa makambi kule, wakanipatia ndizi, nilipojipima ile ndizi inafika mahali hapa. Hapa. Sasa kama unaweza kuona ndizi inafika hapa, si unaweza kufanya makuu? Nikiwa kule kina mama ananiambia, sasa pastor, tukipindua pindua huu udongo huu unaweza kupata 50,000 mpaka 100,000 ukiwa mwanamke. Nikamwambia sema kweli, sema kweli kabisa mchungaji. Sasa tukijipanga namna hiyo tunaweza. Na kwa neema ya Mwenyezi Mungu tunaweza. Mvua zinanyesha kwa wakati wake huku. Tukimwomba Mwenyezi Mungu, tukafanya kazi kwa bidii, tukalima kilimo kwa utaalamu, inawezekana. Sasa hilo kambi itakuwa pale Bariadi la design hiyo. Jamani, wale mnaoweza. Tunasema mnaoweza huku tunaogopa mkienda mnaweza mkawa wengi, wachache ambao wanaweza kuchukua vitu wakawaletea wengine, tunawakaribisheni kule. Kuna mambo mengi ya kuwaambia jamani, hayo yawatosheni. Na Bwana awabarikini sana. Kwa herini ya kuonana, niwatakieni makambi mema. Na ninahisi ikiwa leo Jumatano kambi limefurika namna hii, Sabato itakuwaje? Maana najua Katoro watakuja kuibia, Geita hawa nao na wafahamu watakuja waibie, Buseresere nao ni jirani yenu watakuja waibie, na Rwamgasa nao wanasema huenda wakaja. Sasa tegemeeni mafuriko na tegemeeni baraka tele. Na kumshukuru Mungu, mhudumu wa kambi hili Charles, Mungu amembariki, naamini atakuwa baraka kwenu. Jamani, kwa herini ya kuonana na asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, like na comment.